Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Ni imani yangu kwamba umeguswa sana na vipindi hivi ambavyo vinaongelea ubongo wako, na nimegundua kwamba watu wengi sana sasa wameanza kuwa na ufahamu juu ya ubongo wao. Kwa hiyo wameanza kuwa na wivu na ubongo. Kila mmoja na ubongo wake ana wivu nao. Kila mmoja anatamani kujua afanye nini ili aweze kuwa na ubongo mzuri. Nimeona comment za watu baada ya masomo yaliyopita, watu wengi wakitamani kwamba tufundishe sasa tufanyeje. Ni kweli unatamani sana kujua tufanyeje, lakini kabla ya kuanza huu msingi, hata nikwambia tufanyeje kule mbele, bado haitakusaidia vizuri. Na ndivyo tulivyo. Hivi karibuni pamezuka staili ambayo tunataka mafanikio ya haraka, tunataka kujua haraka vitu, hatutaki msingi. Na huu msingi ambao nakujengea unakusaidia hata kama ukifundisha cha kufanya hapo baadaye, utakifanya kwa umakini baada ya kujua uzito wa hiki ninachokisema. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, tutakuja huko, nitaongelea vyakula, nitaongelea vitu vya kufanya ili uweze kuwa na ubongo mzuri. Nahitaji nimalizie magonjwa ambayo yalisalia na dalili zake ili uweze kujua namna ya kuchukua tahadhari. Tulianza na sonona au depression, tukaiona jinsi ilivyo, tukaja bipolar, tukaona jinsi ilivyo na ambavyo unaweza ukajua dalili zake na kuchukua tahadhari. Na sasa hivi naingia kwenye aina nyingine ambayo inaitwa schizophrenia. Hii ni changamoto nyingine ya akili, nitahusianisha na vitu vingine pia, kwa kuwa magonjwa haya tumekosa majina yake, tuyachukue kama yalivyo wanavyoyaita schizophrenia. Schizophrenia ni ugonjwa wa akili unaoathiri watu takriban milioni 20 ulimwenguni kote. Hii ni kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Watu milioni 20, sio kitu kidogo hiki. Hii ni pamoja na changamoto nyingine za akili ambazo zinafanana sana na schizophrenia. Dalili za kwanza kabisa ni upotevu au upotovu wa fikra. Unamwona mtu kama akili zake haziko sawa hivi, lakini alikuwa yuko vizuri, na ghafla unamwona kama mkiongea naye akili haziko sawa. Unaongea hiki anakujibu kitu kingine. Akili imeanza kupotea, fikra zimeanza kupotea. Lakini pia anakuwa na mihemko, mtazamo wa mihemko. Nikisema mihemko, anaweza akaona vitu ambavyo hata havipo, au anaweza akaanza kuhisi vitu ambavyo havipo kabisa kabisa. Anakuwa na mihemko na kuona mauzauza, tunaweza tukasema kwa namna hiyo. Mtu anakuwa na lugha za ajabu. Unaweza ukashangaa mtu ambaye alikuwa yuko vizuri, lakini sasa hivi anaongea matusi, anatukana. Alafu mojawapo ya dalili ya schizophrenia pia ni hali ya ubinafsi usio wa kawaida kitabia. Binadamu wote ni wabinafsi, wote, na tumeumbwa hivyo ili tuweze kujitunza na kujilinda. Lakini ubinafsi ukizidi unakuwa ni ugonjwa. Mtu wa schizophrenia anakuwa ni binafsi kupitiliza kabisa kabisa kabisa. Anasikia harufu ya vitu ambavyo havipo. Na nilikuwa ninatamani kwa matamanio yangu binafsi mimi, ingelikuwa ni vizuri kwa waombaji au waombeaji, wana maombi wale ambao wanaombea wengine, Mungu amewapa karama ya kuombea wengine, ilikuwa ni vizuri sana waweze kujua magonjwa ya akili pia, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinafanana sana na majini ambao ni magonjwa ya akili. Unaweza ukajikuta unakemea pepo kila kukicha, kumbe mtu hana pepo, lakini kitu ambacho ungetumia staili nyingine ingekusaidia sana. Kwa hiyo mtu wa schizophrenia pia anaweza akasikia harufu ambazo nyie hamzisikii, anaweza akasikia sauti ambazo nyie hamzisikii, anaweza akaona watu ambao nyie hamuwaoni au vitu. Anaweza akaona nyoka, anaweza akaona wachawi. Na inategemea ni kitu gani ambacho kimerekodiwa kwenye subconscious yake, vinaweza vikatokea. Wakati mwingine anaweza akahisi, yani hata watu wale wa karibu anaweza akaona ni wachawi, anaweza akaona kama vile mnamwekea sumu, au anaweza akaona, yani anaweza akamsuspect kila mtu kwamba hayuko sawa sawa. Ni mojawapo ya dalili za schizophrenia. Ndivyo inavyokuwa hii.
Mtu wa skizofrenia wakati mwingine pia anakuwa na imani ambazo hazina ushahidi. Anaweza kuambia ikifika usiku kuna mtu ananifanyia hivi na hivi, kuna mtu anakuja anafanya hivi na hivi, lakini havina ushahidi. Ni mojawapo ya dalili ya skizofrenia pia. Ugonjwa huu unaweza kufanya maisha yawe ni magumu sana kwa mtu aliyeathirika, hasa anapokuwa kwamba alikuwa ni mfanyakazi, kwa sababu anaweza akaogopa kwenda kufanya kazi. Na baadhi ya wagonjwa wa skizofrenia unaweza ukajikuta anapenda sana kuwa kanisani kuomba sana sana sana. Ni kweli kabisa ya kwamba kuna aina nyingine ya nguvu za giza ambazo zinakuja katika umbo la kidini. Unaweza ukaona mtu anapata mafunuo, kumbe ni pepo mchafu. Lakini huyu mtu ambaye anapata mafunuo, kuna mkifanya maombi sana, yule pepo hawezi kuvumilia. Huyo skizofrenia anaweza akaenda kanisani, anaweza akaomba, anaweza akaimba nyimbo, akakesha usiku kucha kabisa, na Biblia anaitumia vizuri kabisa. Kitu ambacho kwa baadhi ya watu wanachanganyikiwa, inakuwaje mtu mwenye pepo wachafu awe hivyo? Wakati mwingine inaweza ikawa ni skizofrenia ndio ambayo imempata mtu huyu. Hawa watu wanakumbwa pia na unyanyapaa. Mara nyingi sana wanakumbwa na unyanyapaa kwa sababu kama iko katika ile dalili za awali, akiwa kazini anaweza akawa anafanya kazi ofisini vizuri kabisa, lakini anakumbwa na unyanyapaa kwa sababu anaongea vitu ambavyo wenzake wote pale wanamshangaa. Anaweza akaona watu wote ni wabaya. Kwa hiyo akija mfanyakazi mpya anaanza kumwambia kabisa, hapa watu ni wabaya, fulani ni mbaya. Kwa yale maneno yanaanza kusambaa, unajikuta kwamba wafanyakazi karibia wote pale ni wabaya. Kwa hiyo watu wanaanza kumchukia. Watu hawezi kujisikia huru kuwa na yeye kwa sababu kukusingizia kwamba umemwekea dawa ni dakika sifuri. Anaweza kukusingizia. Kukusingizia kwamba umemkonyeza au ulivyokuwa umekaa vile kuna kitu ulikuwa unafanya cha kichawi ni dakika sifuri, anaweza kukusingizia. Kwa hiyo unakuta kwamba anapata unyanyapaa, maana kila mtu pale hamtaki. Kumbe mwenzao ni mgonjwa na wala hawana habari kabisa. Kwa hiyo inabidi aweze kusaidiwa, asiweze kupata unyanyapaa wa vitu kama hivi. Na skizofrenia kawaida huanza katika umri mdogo, ujanani, na baadaye inaweza ikaendelea mpaka mtu akawa mtu mzima, hasa kwa kuwa jamii haziwezi kujua kwa haraka mwenzetu kwamba tayari ni mgonjwa. Matibabu yanapatikana ya kisaikolojia, lakini pia na dawa. Kwa hiyo akienda kwa wataalamu wa akili wanaweza wakasaidia. Nitoe tu wito kwamba ukitazama ni kama vile tuna watu wachache sana, madaktari wa masuala ya akili ni wachache. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana ambao mnanisikiliza, mnaosoma udaktari, mnaosoma masuala ya saikolojia, watu wajikite zaidi katika mambo kama haya ili waweze kuwa wengi, waweze kusaidia jamii ambayo inatuzunguka. Ni vizuri baada ya kujua kama mwenzenu ana hali kama hii, kumtengenezea mazingira mazuri pale nyumbani ya kuweza kumsaidia, kumtafutia matibabu, lakini pia kuangalia namna ya kuongea naye na kuto kumuona kama vile anafanya makusudi. Msio wakali sana kwake kupitiliza, lakini mkiona kama anafanya vitu hatarishi muweze kuzuia na vitu kama hivyo. Aina nyingine ni ugonjwa ambao unaitwa dementia au upotevu wa kumbukumbu na uwezo wa kufikiri. Ugonjwa huu unapata watu wengi hasa wazee, lakini sasa hivi umekumba watu wengi zaidi. Ukitazama katika maswali kadhaa ambayo nimeyauliza, ni maswali marefu ya kujipima ubongo. Kama hujayafuata yale maswali mwenyewe, unaweza ukaingia tena hapa hapa kwenye YouTube Mahubiri TV, angalia lile somo la maswali ya kujipima akili, uweze kuangalia kwamba je, umekuwa na dalili za awali za dementia au la. Ukitambua mapema unaweza ukadhibiti kabisa. Na hata kama una ndugu yako ambaye anaumwa, mzazi wako nani anaumwa dementia, upotevu wa kumbukumbu, unaweza ukamsaidia na akawa vizuri kabisa. Hakuna tatizo ambalo halina suluhisho. Hicho kitu siamini kabisa. Suluhisho lipo. Ni ile tu kwamba huenda hatujaelewa. Dementia au upotevu wa kumbukumbu inaathiri takriban watu milioni 50 duniani. Hawa ni wale ambao tayari wamegundulika kuwa na tatizo. Lakini kwa tafiti za hivi karibuni na yale maswali ambayo nimekupatia, utagundua kwamba wako watu wengi sana ambao wana dalili za dementia na wako majumbani na wanafanya kazi na hawaelewi kabisa kwamba wana shida. Shida ya upotevu wa kumbukumbu kwa kawaida ni ya kudumu, inaanza taratibu taratibu, inaendelea kuwa endelevu hapo baadaye, kwa sababu inaleta tatizo sana katika ubongo wako, inaleta kuzorota kwa uwezo wa utendaji kazi na utambuzi, yaani uwezo wa kuchakata mawazo. Huyu mtu anaanza kushindwa kuchakata mambo. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata ukimuuliza ili aweze kukupatia majibu yake anashindwa, maana ile prosesi yake katika ubongo wake ili kuweza kukupatia majibu au kukumbuka au kuunganisha mambo ili aweze kujua kwamba hii kifanyike namna hii imepungua kwa kiwango kikubwa sana. Wengi wanakuwa na hali hii wakiwa wazee, ndio maana imehusianishwa na uzee sana. Lakini bado mimi sitaki kuamini sana ya kwamba uzee ndio sababu kubwa sana, maana hata huo uzee watu wana reverse siku hizi kwa kubadilisha mfumo wao wa maisha. Sasa iko hivi, matatizo haya ya kupoteza kumbukumbu yameathiri watu wengi sana, kwa kuwa yameathiri uwezo wa mwelekeo wa mtu. Nakupa mfano. Mtu anaweza kama ni mzazi wako amepata tatizo hili la dementia, anaweza akapotea njia. Mnamtafuta ameenda wapi? Alikuwa anasafiri kwenda Buguruni, lakini ameenda mpaka Kibaha. Natoa mfano kwa Dar es Salaam. Watu wa kule Dodoma alikuwa anakwenda Nzuguni, lakini unamkuta ameenda moja kwa moja mpaka anapatikana huko Bahi. Mojawapo hii ni dementia. Watu wa kule Nairobi unaweza ukashangaa mtu alikuwa anataka kwenda Kajiado, lakini anapatikana Mombasa. Hivi imekuwa kwaje? Mbona amesafiri kwa umbali kiasi hiki? Ni kwa sababu anapoteza dira kabisa, hawezi kujua anakoenda. Na imekumba wazee wengi kama nilivyokuwa nimeeleza hapo awali. Na hii pia unaweza ukaidhibiti mapema. Anashindwa mahesabu, anashindwa uwezo wa kujifunza kitu kipya, lugha wakati mwingine pia inapotea, hana kumbukumbu vizuri ya lugha. Alikuwa anaongea lugha yake vizuri, alikuwa anajua Kiingereza lakini siku hizi hakijui, alikuwa anajua Kiswahili vizuri siku hizi hajui, vitu kama hivyo. Anashindwa kufanya maamuzi, anapoteza kumbukumbu kwa ujumla, ikiwa ni kubwa zaidi sana. Unaweza ukashangaa akiwa ni baba yako, ni mama yako amezeeka na dementia imekuwa ni kali, hawezi kujua chooni ni wapi. Kwa hiyo yeye anaweza akawa yuko pale ndani akajua ameshafika chooni tayari. Sasa kwa kutokujua, jamii zetu inaanza kuhusianisha na uchawi, watu wanapelekwa kwa waganga badala ya kutafuta suluhisho. Matatizo yote haya yanatibika ukijua matibabu sahihi, yanatibika kabisa. Wasiliana na madaktari wa akili watakusaidia. Na unaweza ukakuta pia anasahau kula chakula, ukimwekea chakula kwamba ale anasahau, msipomkumbusha kula chakula hakumbuki kabisa kula chakula. Hii ni dementia. Tatizo lingine ni matatizo ya ukuaji wa ubongo, ambayo haya huwa yanapata sana watoto. Matatizo ya ukuaji wa ubongo kama vile usonji au tawahudi au autism. Haya yanapata watoto wadogo. Katika baadhi ya masomo yangu ambayo nimetanguliza hapo awali, niligusia baadhi ya dalili za kujua kwamba mtoto huyu ana tatizo la ukuaji wa ubongo au wa akili kwa ujumla, au tawahudi, usonji au autism. Ugonjwa huu wa ukuaji unahusianisha, ni neno la ujumla japokuwa unahusianisha mambo mengi katika ulemavu wa ukuaji wa akili kwa ujumla wake. Matatizo haya kwa kawaida yanaanzia utotoni. Unaweza ukayatambua mtoto akiwa mdogo kabisa, jinsi anavyokuwa tu unaweza ukamstadi ukasema huyu akili yake inavyokuwa na mwili wake haviafikiani. Kuna utofauti mkubwa. Unaweza ukaona mtoto ana matendo ya mtoto wa miezi 6, lakini mwili ukiangalia ni mtoto wa miaka 3. Wanachelewa kutembea baadhi yao, wengine wanachelewa kuongea, inategemea imemgusaje. Ndio maana nikasema kwamba huyu ni kama mwavuli tu, tunaongelea ni mwavuli wa ukuaji wa akili kwa ujumla, lakini ndani yake una matawi mengi na inatofautiana kutoka mtu hadi mtu, mtoto hadi mtoto. Kwa hiyo inakuwa na tofauti kubwa sana. Huu ni ulemavu wa akili. Hata hivyo, kwa unanitazama, mtoto wako kama ana hali kama hii na unanisikiliza, usikate tamaa. Wako watu wakubwa duniani ambao walikuwa na autism, lakini sasa hivi wanasimamia makampuni duniani. Inatakiwa usikate tamaa, ila ujue ni kitu gani cha kufanya baada ya hapo, baada ya kugundua mtoto wako ana hali kama hii. Dalili za ukuaji la autism au tawahudi kwa haraka haraka au usonji kwa ujumla wake ni pamoja na Kuharibika kwa tabia za kawaida za kijamii, mawasiliano na lugha. Utendaji finyu au uliopitiliza wa shughuli ambazo wengine hufanya kama kawaida, lakini mtu mwenye tatizo hili la autism anaweza akafanya kidogo au anapitiliza. Nilisema hapo awali kwenye vipindi vilivyopita ya kwamba baadhi ya watoto ambao wana tatizo hili, kumbuka nimesema baadhi, unaweza ukamkuta anapenda, ni mkorofi kabisa. Kwa hiyo wengi wanahusianisha autism na magonjwa kama ya ADD, Attention Deficit Disorder, au ADHD. Yanafanana fanana kidogo, kwa sababu unakuta mwingine ni mtundu kupitiliza, hatulii, anapenda kupanda kwenye labda madirisha, ana vitu vile vya hatari hatari. Lakini kuna mwingine anakuwa tu mpole kabisa, ametulia, wanachelewa kuongea. Mwingine anaweza akaongea kwa kujiiba, anaweza akatamka neno mama, na ukija kuangalia kumtazama namna hii, hataki tena umsikie kama ameongea. Yote haya yanatibika na anaweza akasaidiwa kama ukutana na watu sahihi, lakini pia Yesu anaweza yote. Wenye matatizo haya mara kwa mara huonyesha kiwango fulani cha ulemavu wa akili. Mzazi, usimpoteze mtoto wako, usimfungie ndani. Wengine wamewafungia ndani, lakini sio sahihi. Wengine wamepeleka kwenye shule fulani hivi maalum za watu wenye matatizo ya akili kama vichaa, lakini bado unakuta kwamba hafiti kule. Pata mtaalamu sahihi akufundishe pia namna ya kumlea huyu mtoto pale nyumbani. Kuwa mtu wa maombi, usikate tamaa, usiongelee sana shida ya mtoto wako, bali ongelea ushindi. Ongea vile ambavyo unatamani kumuona awe, na usiongee sana vile alivyo. Na wakati huo huo pia mpeleke kwenye shule sahihi. Walimu wanaofundisha watoto hawa wenye autism wanahitajika pia nao kupata mafunzo maalum namna ya kuwahendo hawa watoto ili waweze kuwasaidia. Wanakuwa watu wazuri hapo baadaye, maana baadhi yao wana vipaji vilivyofichika ndani, na wakisaidiwa watoto hawa wanaweza kutumia vipaji vyao hapo baadaye kwa ajili ya msaada wa familia na dunia kwa ujumla. Sasa basi, hii usihusianishe na watoto ambao wanakuwa na changamoto ya uwezo wa kutazama jambo moja kwa muda mrefu, ambao ni attention disorder, attention deficit disorder. Hawa ni kundi lingine kabisa. Aina hii ambayo naisema ya ADD au ADHD, hawa wao ni tofauti. Mtoto ambaye ana attention deficit disorder au ADD, au mtu mzima pia anaweza akawa na changamoto kama hii, ni kwamba hawezi kuweka akili yake kwenye jambo moja kwa muda mrefu. Naye pia anaweza akasaidiwa. Nikupe mfano. Mnaweza ukawa unaangalia movie na mtoto wako, au mnasoma kitabu, au unamsimulia hadithi. Ukitaka ujue kwamba ana dalili za ADD, ambao sio ugonjwa wa akili ambao ni mkubwa wa kumnyanyapaa mtoto, ni kitu ambacho tu unaweza ukamsaidia kisaikolojia, hata hautaki dawa. ADD mara nyingi haitaki dawa, labda iwe kubwa sana. Unaweza ukajikuta kwamba wakati ule mnaongea kitu hiki, anahamia kwenye kitu kingine. Ndani ya dakika chache amehama. Ni kweli watoto kwa kawaida hawawezi kufocus kwenye kitu kimoja kwa muda mrefu, wote wako hivyo. Lakini huyu ambaye ana shida ya ADD ina maana ya kwamba yani ndani ya dakika chache amehama. Kama unamlisha chakula, amekula matonge mawili, hataki tena, anataka akacheze. Anacheza kidogo, hataki tena, anataka akaangalie movie. Anaangalia movie kidogo, anataka anahama, anaenda kwenye kitu kingine. Ukiwa mkali kupitiliza, unamwathiri huyu mtoto. Kwa hiyo inatakiwa ujue namna ya kuongea naye kidogo kidogo, ale chakula, pawe na muda, ratiba nzuri sana ya kula chakula, ratiba nzuri sana ya kucheza, na uweze kujua ni vyakula gani akila vinamuongezea pia changamoto hii ya kukosa attention. Mwalimu kama hajui mtoto ana ADD, anaweza akamuona mtoto hana akili, lakini kumbe ana akili upande mwingine, yani ana uwezo upande mwingine, ila tu ana shida ya attention. Hawezi kuangalia kitu kimoja mara moja. Kwa mtoto huyu akifundishwa hesabu, hisabati, hawezi kufuatilia mwalimu kwa muda mrefu. Yeye utakuta kwamba mwalimu anafundisha, anacheza.
Vitu vyake huko. Kuna vitu vingine anafanya. Kwa hiyo mwalimu anayefundisha watoto anatakiwa ajue tabia hizi za watoto, ajue hizi mambo haya ya kisaikolojia, ajue kuwaainisha watoto wake, ajue fulani ana ADD, ni kweli ana uwezo mzuri lakini ana ADD, ili atumie muda wa ziada wa kumsaidia kumfundisha ili mtoto aweze kuelewa. Nikukumbushe, katika yote haya Yesu ndiye jawabu. Mungu ndiye jawabu. Haijalishi unapitia nini, anaweza kukusaidia, anaweza kumsaidia mtoto wako, anaweza kukusaidia ukawa mtu wa kawaida. Usikate tamaa. Haijalishi unapitia kitu gani. Inawezekana unanitazama sasa hivi, haya niliyoyasema yapo kwako, yapo kwa mtoto wako. Tunapokwenda kuomba sasa, unaweza ukamshika mtoto wako, hata kama atasumbua baada ya hapa, acha tu, Mungu amesikia na Mungu anakwenda kutenda makubwa. Baadaye tutaangalia vyakula muhimu kwa ajili ya ubongo wako ili uweze kuvitumia na vya kuepuka ili uweze kuviacha. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru tena kwa kuwa umetupa mafunuo mengine. Tazama mama yule ambaye anahangaika na mtoto wake. Alikata tamaa na huenda hata alianza kufikiria kwamba ni mambo ya kishirikina na uchawi, lakini leo amejua kwamba kuna mambo mengine ni maswala ya kisaikolojia na ukuaji wa akili wa mtoto. Naomba ukamsaidie yule mtoto, ukatende muujiza wa kuumba upya ubongo wake. Naomba ukamsaidie mama huyu na wengine wanaomzunguka wajue namna ya kulea mtoto yule. Mkono wako usioonekana ukapate kugusa na kutengeneza kitu kipya. Lakini kwa wale ambao ni nguvu za giza zikahame kwa jina la Yesu Kristo. Na watu wazima ambao wanapitia changamoto hizi, naomba ukapate kuwafungua, waweke kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu yako ambayo haionekani kwa macho ya kibinadamu ikapate kuzingira kila mmoja anayesikia, kila mmoja ambaye ubongo wake una changamoto, kila mmoja ambaye hana amani, kila mmoja ambaye ana msongo, kila mmoja ambaye amejigundua kwamba ana tatizo fulani. Neema yako ikapate kushuka na ukampatie kufunguliwa kwake. Asante Mfalme wa amani kwa kuwa umesikia na utatenda makubwa kuliko haya. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.